Bodi ya Mapato Zanzibar.
Msikilizaji anataka kujua sababu zilizopelekea kuwepo kwa mabadiliko ya sheria ya kodi.
Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kufanyika kwa haya marekebisho ya sheria za kodi ni kuleta ufanisi wa usimamizi wa hizi sheria. Kwa sababu kama tunavyofahamu, kwenye usimamizi wa kodi kunatakiwa kuwepo kwa ufanisi. Ile sheria, wale mamlaka wanaokusanya kodi wanatakiwa iwe rahisi kwao, iwe inawawezesha kukusanya bila ya usumbufu wa namna yoyote. Lakini kwa upande wa wale walipa kodi nao, ile sheria iwe rahisi kwao, iwe inawawezesha kulipa bila ya kuwepo kwa usumbufu wowote. Kwa hivyo, kwa madhumuni ya kuleta ufanisi katika usimamizi wa kodi na ulipaji wa kodi, ndio kuna kuwepo na haja hii ya kufanya marekebisho ya hizi sheria, sambamba na ile sababu tunasema kwamba ni heri kujenga ufa kuliko kuja kujenga ukuta, kuziba ufa kuliko kujenga.
Ni kweli.
Kwa hiyo serikali pia ikiona kuna mwanya ama kuna mahali kuna legalega, nitumie neno hilo, inabidi hapa kuna haja sasa ya kujaziwa jaziwa kuhakikisha kwamba tunaziba ukuta, tunaziba ufa usije ukabomoka ukuta. Kwa hiyo serikali ikiona kuna sehemu kuna mianya ambayo inaweza ikavujisha mapato, huonekana hii haja ya kurekebisha hizi sheria ama kutengeneza kifungu kipya ama kilichokuwepo kukiongezea nguvu kwa madhumuni yale mapato yasivuje.